Hicho anachokifanya klabu ya Young Africans unatakiwa uwe mfano wa kuigwa kwa vilabu vingine 15 vya ligi kuu ya NBC, kwani kimekuwa na tija kubwa tangu kianze kufanyika katika dirisha hili la usajili walichokuwa wanakifanya na hicho ambacho kinaendelea kwa nyota kutoka nchini South Africa, lakini huyu ni raia wa Namibia ambaye ametambulishwa na Young Africans, Peter Shalulile, ambaye naye ni mwananchi. Wengi walikuwa waamini wakisema huenda hii itakuwa ni ndoto, itakuwa ni hadithi. Kuna maneno yamesikika, wachambuzi wamezungumza. Grade 1 sasa tunayo nchini Tanzania, naye amesajiliwa kuwatumikia wananchi katika msimu wa 2026-27. Mastrika wawili ndani ya klabu ya Young Africans, lakini yupo Depo ambaye bado hazijajulikana, wengi wakisema anaondoka. Kwa hiyo Young Africans ni pamoto vibaya mno. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim. Bakari, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa mkuu.
Mzima?
Alhamdulillah, uzima upo upande wangu.
E bana, hichi kinachoendelea ndani ya Young Africans huwezi ukakipata pasina kuwa na internet safi ya ruta ya 5G ambayo inapatikana Data Sports ikishirikiana na Yasi, wanakuletea internet ya kasi ya 5G ili uweze kustream kinachoendelea mitaa ya Twiga na Jangwani muda huu ambako wanamtambulisha nyota Peter Shalulile. Kwa hiyo unahitaji internet safi, na internet safi bana zinapatikana hapa hapa. Data tunazo kwa 250,000. Unawasiliana na sisi popote pale ulipo, tunakufikishia huduma. Epuka foleni Dar es Salaam, tufikie sisi tukupe internet safi tukishirikiana na kampuni bora ya Kitanzania ya Yasi. Kwema, nilikuwa nakupa tu taarifa njema kwamba hata sisi kutustream hivi ambavyo tunaendelea lazima uwe na internet ya Yasi, ndugu yangu mzima. Lakini
Ya, ni mzima. Na katika kuongezea hapo bwana Hassan Sadam ni kwamba Yasi hawakupi uhakika wa kuangalia kinachoendelea pale Jangwani tu. Ni kwamba unaweza ukafuatilia chochote ukiwa mahali popote, ukiwa chini ya mti, hata ukiwa chini ya mgodi. Kama ukiwa na Yasi tu kiganjani mwako, basi unaperuzi bila shaka na tatizo lolote.
Na faida kubwa unaweza kuunganisha zaidi ya watu 30 mkaendelea kuburudika pasina kukwama kwama. Bakari Kasim, tuanze na mada. Nilianza na swali zuri kwamba hili linatakiwa liwe mfano wa kuigwa na vilabu vingine. Mtu anakuuliza tangu usajili umeanza wa nyota watatu ambao wamefanyika, walianza na nyota watatu ambao walikuwa ni Ibrahim Achike, ulifanyika usajili mkubwa usiku, tukakaa tukasubiri, watu walikuwa na stream zaidi ya watu kibao ndani ya ukurasa wa Young Africans, wakatoka kwa kiungo ambaye wanasema kiungo wa chini au kiungo wa bole ambaye alisajiliwa Ngoma, naye the same this time kwa Peter Shalulile ambaye anapokelewa na Young Africans. Shangwe ni kubwa. Hili nikasema lazima ndani ya vilabu vingine 16 vinatakiwa viliige hili.
Ya Young Africans imemtambulisha rasmi Peter Shalulile, mimi napenda kumuita Shashaman. Sasa nikija kwenye swali lako ni kwamba vilabu vinapaswa vijifunze kwa Young Africans, nitakwambia kwamba bila hata kuwa na mashaka kwenye upande wa digital kwamba kuna gepu kubwa sana kati ya Yanga na vilabu vingine, na ndio maana ukienda kwenye data ambazo zinakuwa zinatoka kila mwisho wa mwezi kwamba media ambazo zimetazamwa zaidi YouTube, utakuta Young Africans kwenye nafasi ya tatu ana manage humo, kwamba amekuwa akishindana mpaka na media ambazo ni kubwa hapa nchini Tanzania, lakini Yanga unamkuta kwenye ile tatu bora.
Ndio. Ndio.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya consistency ya content ambazo amekuwa akiziandaa. Leo hii tumeona kwamba vilikuja vilabu kama TP Mazembe, one of the most successful club in African history, kwamba alikuja pa kujifunza kwamba jinsi ambavyo Yanga ina operate kwenye masuala yao ya digital.
Ni Afrika.
Kama itoshi, walikuja Pamba Jiji, klabu ambayo ipo humu ndani ya ligi yetu, wakajifunza kwamba Yanga wanafanya nini. Na nikimnukuu Ali Shaban Kamwe, msemaji na afisa habari wa Young Africans, alisema kwamba kuna wasemaji wengi sana kwenye klabu mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara wamekuwa wakimuuliza na kumwambia kwamba hapa tufanye nini.
Ndio.
Amekuwa akiwapa elimu hiyo, ila sio busara kuwaweka hadharani, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kwa ajili ya watu wajue, sio jamii itambue au ijue kwamba tumemsaidia mtu fulani. Kwa hiki ambacho wanakifanya Yanga, mimi ukiniuliza kwamba ni uwekezaji wa Yanga kwenye digital department ya Young Africans na nani ambaye nafikiri anastahili hizi pongezi zote, mtu wa kwanza nitakwambia Ali Shaban Kamwe.
Ndio.
Niulize kwa nini?
Kwa nini ndugu yangu Bakari?
Kwa sababu wakati Ali Kamwe alipokuja na mpango kazi wake wa kuifanya Yanga iwe tishio kwenye upande wa digital, anasema kwamba alimueleza rais wa Yanga kwamba anahitaji bajeti hii ili niweze kufanya digital Yanga ivute, tufanye kazi bora zaidi. Rais wa Yanga alimwambia kwamba Yanga tuna vitu vingi sana vya kufanya.
Hatuwezi kuwekeza kiasi kikubwa cha pesa hapo afu tukaacha baadhi ya vitu ambavyo kama klabu inabidi nufaike nao. Kama kitu ambacho anasema kwamba alitoa pesa yake mfukoni akaenda kununua kamera ili Yanga Digital, kitengo cha digital kifanye kazi. Anamtoa Aliwata na Abdulaziz, anamleta Young Africans.
Ndio.
Wanakuja kina Privadinho wanakuja. Muda ambao rais wa Yanga anaona kuna matunda ndio wanaenda kuwekeza kukamilifu kwenye hiyo digital. Leo tunaona kwamba utambulisho wa Peter Shalulile umefana kwa namna yake. Hii inaenda kuongeza mapato kwenye klabu. Leo hii unazungumzia Yanga ambayo ina sabu wengi kwenye akaunti yao ya YouTube.
Ya YouTube ndio.
Kwenye jangwa la Sahara Young Africans inaongoza. Kwenye media ambazo zinafanya vizuri barani Afrika kwa klabu, Young Africans hauitoi kwenye top 5. Kwa nini? Kwa sababu kwamba wamekuwa na wakizalisha content mbalimbali ambazo zinawafanya mashabiki wa Yanga na wanachama wao kwanza wawe karibu na Yanga, cha pili wawe active kwenye kila kitu ambacho Young Africans wanafanya.
Ndio.
Leo hii Peter Shalulile ambaye ana fans wengi sana barani Afrika, mtu ambaye anakuja na mashabiki wake. Na nitakwambia kitu kimoja, kabla Yanga haijamtangaza Peter Shalulile ilikuwa na followers 4.9 kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram, lakini baada ya kumtangaza Peter Shalulile Shashaman tayari Yanga wana 5 million.
Ndio.
Kwa nini? Kwamba amekuja na ile influence yake, amekuja na mashabiki ambao wao wamekuja kwa ajili ya nani? Peter Shalulile.
Ya Peter Shalulile.
Kwa hiyo Young Africans kupitia digital inapata audience wapya, wanaongeza mapato. Kwa hiyo kwamba huu utambulisho sio bure tu, kwamba kuna kitu unaongeza kwa upande wa Yanga, ukiacha ile thamani ya klabu ambayo inaipata kupitia Shalulile ambaye ni mchezaji ambaye daraja A hapa barani Afrika.
Ni mchezaji la daraja A Peter Shalulile. Bakari Kasim ameeleza vizuri swali langu ambalo limeweza kwamba vilabu vingine 15 vya ligi kuu vinatakiwa vige. Hivi mtani wa Young Africans ambaye ni Simba alishai kufanya kitu kama hichi kuteka attention ya media? Maana wiki nzima tumekaa tukiimba kuhusu namba 6, nyuma huko tulikaa tukiimba kuhusu usajili, lakini the same saizi media zinamuimba Peter Shalulile ambaye anatambulishwa na klabu ya Young Africans. Swali kwako, tulishamzungumza vizuri, unamuita Shashaman, tushamzungumzia takwimu zake, lakini kuna mtu ambaye hajabahatika kutazama, lakini kama yupo unaruhusiwa kwenda pale chini ukaitazama video tena upya, lakini mpitishe tu kidogo Peter huyu ambaye tunasema ni grade 1 Afrika, mchezaji ambaye ametua ndani ya ligi yetu ya NBC, Bakari Kasim.
Na mimi sisemi kwamba Peter Shalulile ni grade 1 kwa sababu anatoka Sundown.
Ndio.
Sisemi Peter Shalulile ni grade 1 kwa sababu kasajiliwa na Young Africans.
Ndio.
Sisemi Peter Shalulile ni grade 1 kwa sababu imetoka fedha nyingi sana mpaka kumleta Jangwani. Nasema Peter Shalulile ni grade 1 kwa sababu ya kile ambacho amefanikiwa hapa kwenye bara la Afrika. Leo hii ukimzungumza mfungaji bora wa muda wote pale South Africa kwenye ligi kuu ya PSL, unamtaja Peter Shalulile, mabao 107, assist 27 kwenye michezo 228.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni ligi kuu. Achilia mbali mashindano mengine ambapo utakuta kwamba ana namba zaidi ya hizo. Leo hii mfungaji bora wa muda wote kwenye ligi kuu nchini Afrika Kusini alikuwa Siyabonga Nomvese, lakini leo hii tunapozungumza ni Peter Shalulile Shashaman. Leo hii ukitaja mchezaji ambaye amefunga magoli 20 kwenye CAF Champions League ambaye amecheza ligi kuu ya South Africa ni Peter Shalulile Shashaman. Leo hii mfungaji ambaye amebeba mara tatu kiatu cha ufungaji bora wa South Africa ni Peter Shalulile Shashaman. Kwa ni mchezaji ambaye amefanya makubwa sana akiwa pale South Africa. Ana ubingwa mara 5 wa ligi kuu ya South Africa katika misimu yake 6 aliyocheza pale. Alienda kama mchezaji ambaye hana rekodi yoyote, lakini anaondoka kama legend. Kwa ni mtu ambaye amefanikiwa miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Unataka nini kutoka kwake? Magoli anakupa, performance bora kwenye mechi kubwa anakupa. Kwa hiyo Young Africans kuinasa saini ya mchezaji ambaye pia alikuwa anagombaniwa na baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika, haya ni mafanikio kwa wao, kwa maana inaonyesha thamani ya klabu imepanda, na kuna vitu ambavyo tulizani kwamba haviwezi kutokea kwenye ligi yetu, lakini nao kwamba imekuwa ni uhalisia ambao watu wanaofurahia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga na Peter Shalulile, hii ni win-win situation.
Ndio. Hii ni win-win situation. Huyo ni Bakari Kasim. Bakari, nataka tumalize kwa ufupi tu ndugu yangu. Mambo ni mengi ya kumzungumzia Peter, faida ambazo tumezipata. Kuna swala la umri la Peter kuwa na miaka yake, kwamba wengi wakisema kuwa tayari kama Mamelodi wamemwacha, sio tena mchezaji ambaye anaweza akakupa faida kwa uchache tu.
Ya, tukisema kigezo cha kuachwa na Mamelodi kwamba hawezi kuleta faida bado hakitoshi. Tumewashuhudia free agent wengi sana wakienda kufanya makubwa kwenye vilabu mbalimbali. Umetaja umri, Miaka 32 ya Peter Shalulile Shashaman kwa intensity ya ligi yetu ni mchezaji ambaye anaweza akafanikiwa vizuri zaidi. Nitakukumbusha kitu. Muda ambao anatoka Bayern Munich aenda FC Barcelona, Roberto Lewandowski alikuwa kwenye umri ambao majajioni kama hivi.
Lewandowski ndio. Ndio.
Ameenda akafanikiwa. Mfano ambao anautumia sana kwamba Cristiano Ronaldo, mchezaji ambaye ana magoli mengi duniani, idadi kubwa ya mabao yake ameyafunga akiwa kwenye umri wa miaka kuanzia 30 na kuendelea juu, 29 kushuka chini, mabao yake sio mengi kama ambao ameyafunga akiwa kwenye umri wa miaka 30 kwenda juu. Kwa unaona kwamba umri au mati kama utendaji wa mtu wa kazi utaendelea kwa ule ule.
Kwenda juu.
Tunazungumza Lionel Messi ambaye ameshinda World Cup akiwa na miaka 30 na akiwa kwenye umri wa ukijana zaidi, kwamba ameshindwa kufanya kwa kitu. Kwa leo tukimhukumu Peter Shalulile kwa ajili ya umri ni kama tunakosea. Kwenye ligi yetu yupo Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ambaye tunasema kwamba ana miaka 33 au 4.
Wa Lusaka ndio.
Anacheza kwenye ligi yetu kwa ubora ule ule. Je, huyu naye umri sio mkubwa? Leo hii tuna Shomari Kapombe, mtu ambaye tunasema kwamba ana miaka 32 ambaye anacheza kwenye ligi yetu kwa ubora ule ule. Je, huyu naye tunamhukumu vipi? Alikuja Saido Ntibazonkiza, umri ukiwa ushaenda, bado kafanikiwa kwenye ligi yetu, alikuwa top scorer. Pia kwenye ligi yetu hii hii wamekuja nyota ambao kama Khalid Aucho akiwa na miaka 30 lakini amefanikiwa kwenye ligi hii hii. Je, huyu naye tunamhukumu kwa nini? Amekuja Himid Mao Mkami, amecheza Tanzania, akaenda Misri, kacheza miaka 7, amerudi Tanzania, bado anaonyesha kilichokuwa bora. Je, huyu naye tunamhukumu vipi? Kwa kama tukisema tumhukumu mchezaji kwa umri na sio utendaji wake kiwanjani, ni kama tunakosea. Je, huyu Peter Shalulile miaka 32, je, akiwa top scorer?
Ndio. Tutasema nini? Naomba tuseme mjadala wa swala la umri. Bakari Kasim amelieleza vizuri kwa kina. Huu ulikuwa ni utambulisho wa Peter Shalulile, nyota mwingine wa klabu ya Young Africans. Lakini kumbuka, ni kukumbushe tu kwamba Yanga wanasema hawajafunga dirisha bado, kuna mtu mwingine atashushwa tena. Kauli ambayo ilitolewa kwenye mkutano kwamba yule alokuwa anawatesa, yule alokuwa anawatesa muda wote tutaweza kuletea taarifa yake. Hii ilikuwa ni taarifa ya Peter Shalulile ambaye ametambulishwa na klabu ya Young Africans kuwatumika katika msimu wa 26-27. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, nyuma ya kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.